Wanachama wa CCM kata ya Nzega mjini Mashariki wameandamana katika ofisi za CCM wilaya wakitishia kukihama chama hicho. Wanadai kuwa jina la mgombea udiwani katika kura za maoni Frederick Luhangisa kukatwa jina lake licha ya kuongoza katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Mustafa Kapalata ana taarifa zaidi.
Joto kali la kisiasa linapanda na kushuka. Wanachama hawa wanatishia kukihama chama chao endapo waliyemchagua ataenguliwa jina lake na kuletewa jina lingine.
Hiyo sisi tunaposema hapa, kama mimi ni balozi wa CCM, mimi ninachosema mtaani kwangu, akishampitisha mtu mwingine ambao hamtaki mtaani kwangu, basi upinzani, napiga upinzani mtaa wote.
Tunasumbuliwa kutafuta kula za maoni, kuwaweka watu mpaka inafika mahala tunapiga kula, anafika mtu mmoja tu wanaamua kumpitisha bila sababu maalum. Atapitishwaje mtu ambaye anatuhuma Nzega nzima wanamjua?
Ugomvi wa chumbani wanauleta kwenye chama, wanapeleka wapi Chama cha Mapinduzi? Kama mkoa unajua mtu aliyo bora, wao watajua kuliko sisi watu hapa nchini. Watu wa Nzega ndio tunajua mbaya ni nani.
Niliwatafuta wagombea hao lakini hawana taarifa ya uteuzi. Hofu na tetesi ndizo zinatanda nyusoni mwao.
Mpaka sasa sijasikia tayari wameisha teuliwa wa kata ya Nzega mjini Mashariki.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamepata tetezi kwamba jina langu limetolewa, sijateuliwa mkoani kwa visingizio mbalimbali ambavyo havina uhalisia. Kwa hiyo hata mimi nimepata tetezi, bado nasubiri ofisi ya wilaya kifungua nikaulize nipate ukweli.
Ofisi za CCM zilikuwa zimefungwa. Akizungumza kwa njia ya simu ya mkononi, mwenyekiti wa chama hicho wilaya Amos Majile Kanuda amesema chama hicho bado hakijafanya uteuzi wa jina na bado kinaendelea na vikao vyake.
Mimi kama mimi kwanza bado niko Tabora na mimi bado maamuzi sijaona kwamba kilichoamuliwa ni nini. Sasa pata habari kwa nani?
Mustafa Kapalata, Star TV, Nzega.
Wakazi.